Mtu mwenye haiba kubwa ni mtu wa aina gani?
Mtu mkubwa mwenye heshima zake.
Mtu mwenye mali mingi.
Ni mtu tajiri, mtu mwenye ako na pesa.
Sifa zake katika maybe kile kiwango ambacho anakiwakilisha ni ya juu.
Ni kiongozi shupavu anayeheshimiwa na watu.
Ni mtu ambaye ana mamlaka.
Haiba ni nini by the way?
Haiba ni mtu ambaye yuko katika hali fulani ya kijuu kulingana na wengine.
Tajiri.
Mtu mwenye ako na matarajio.
Mtu ambaye hayuko hajachelewa zaidi.
Ni mtu mashuhuri.
Tabia zake ni unique. Kile kitu chenye anafanya ni unique, like ni tofauti na kile ambacho watu wengine wanafanya.
Kwa maneno mengine tunaweza sema mtu mwenye tajriba ya kitu fulani.
Haiba yake haiwezi kulinganishwa na wale wanaoishi naye katika kijiji hicho.
Ni mtu anayeegemewa ama mtu anayejali.
Mtu mwenye masomo ya hali ya juu.
Si ni mtu mwenye anajitegemea mwenyewe.
Mtu mtukutu mbulungunga yani.
Mwenye mamlaka.
Hatari sana.
Leo. Leo ni kama Hakuna mtu amepata.
mtihani. Ni mtihani.
Munene, mtu mwenye haiba kubwa.
Kwanza wacha nikupe kisawe. Kwa Kiingereza unasikia a charismatic person. Mtu ambaye ana mvuto kwa muonekano, tabia, anavyoongea, yani kwa ujumla. Wewe una mnato fulani na watu. Na kitu ambacho nataka nimwelezee mtazamaji, haiba yako unaweza kuitumia vizuri ukawaongoza watu kuzuri, ama ukatumia vibaya ukapeleka watu Shakahola.
Lakini pia niongezee tu, marehemu hayati Raila Amolo Odinga alikuwa ni mtu mwenye haiba ya kivyake, kwa sababu hata bila matumizi ya hela alikuwa anapendwa hivyo hivyo. Kwa ufupi, kwa hivyo haiba ni mtu ambaye anaweza kuwa na siha au wajihi wa kupendeza au akawa na tabia yenye kuwavutia watu Mtu
Kabisa.
au sura au mwenendo au tabia.
mwenye haiba, Ndio hivyo. Yaani, kwa hivyo kwa ufupi unaweza kutoa mfano dhahiri ukasema Mashirima ana haiba ya kipekee.
Na hana aibu ya kuwa na haiba.
Wewe. Haya, kuna pweta. Pweta kama neno inamaanisha nini?
Pweta, kuna tabia za watu ambao wanaketi kama wamechoka. Kwa hivyo kitendo, nitatoa mfano. Kama hiki ndicho kiti, Alafu unataka kufanya hivi, badala ya kukaa kwa ustaarabu unajikalisha.
Bakari.
Kwa hivyo unapweta.
Yaani ni kama unajibwaga tu kama gunia.
Haiwa, ila kujibwaga ni tofauti, hakuna kitu kwenye kujibwaga. Lakini sasa kuna huko kupweta. Na pia ukizidi sana unajipweteka. Kwa maana ya kujitupa kwenye kiti, kitanda au kochi kwa mfano. Naam.
Kwa mfano tu, kuna viti ambavyo ukienda kwenye mtandao vinaitwa lazy boy. Yaani ukishafika huna aibu, na mara nyingi ukipweta ama ukijipweteka ni kwa sababu uko mahali ambapo yani huogopi, hakuna mtu ama kama mko na mtu mimi sikuogopi, mguu mmoja ukanyaga ukuta huku, mwingine ndani ya ndoo, yani tuko tu nishafika.
Umesema haibu au haya?
Huna, mimi sikuonei haya. Yani nakaa tu mguu mmoja huku huku, yani nimejiachia.
Sasa.
Kama nimetoka safari ndefu ama nimefika mahali ambapo nilikuwa nawania, sasa hata fanyeni mtakavyo.
Yani kwa ufupi, lugha ya mtaani watu wanasema unajiachia.
Unajiachia.
Aha. Ni kujiachia ama ni kujiachilia?
Kujiachia pia sawa. Maana hicho kingine ni kiashiria cha kuongeza.
Yes.
Hai. Hai, hebu sasa tuingie katika sehemu yetu ya Nipe Nikupe. Tuko naye Paul kutoka Bungoma. Paul, hujambo?
Hujambo, hujambo.
Karibu kwenye Longalonga Munene, tukueleza yale maneno ambayo mtapokezana hii leo.
Ongea na Paul kutoka Bungoma.
Paul.
Yes.
Wakenya wengi wamejua eneo la Emurua kutokana na msiba. Na kimi nataka leo tuende kwa neno murua la Kiswahili ambalo ni kitu kinachofaa. Nataka tubadilishane maneno ambayo yanaisha na ua kama murua.
Ukurasa.
Aibwe Paul. Ukiandikia mtu kama unampenda mwandikia barua.
Barabara.
Hey.
Karatasi unachukua unararua. Wewe tutakosana. Kama unampenda mtu Valentine wampa maua. Ushakula kwenye hoteli?
Yes.
Ukiitisha kale kasupu ka ziada unaisha surua.
Kaka, itabidi tukuombee dua.
Hai. Kaka.
Hata yeye mahali aliposia anapua.
Hata najua unapua.
Bora umpe muda aende apumue tu, manake sasa hapo mazingira magumu.
Aya. Kaka.
Apumua. Na ale halua.
Nenda pumua. Leo umeibua lakini umeibua yote ukaanguka.
Asante sana Paul kutoka Bungoma. Kwa kweli ni kujaribu. Ni kujaribu.
Amejaribu.
Na ni kwa kukosea ndio tunajifunza, si ndio?
Tunajirekebisha, ndio. Ndio, bila shaka.
Haya, sawa.
Kubali udanganye.
Hebu sasa tumpishe Nuhu Zubeir Bakari aweze kutugania shairi la leo.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri tu mie wananiita Al-Ustaz Pasua Nuhu Zubeir Bakari. Shairi langu la leo, nawaomba wa Kenya mwende mujiandikishe kura ili msianze kulalamika lalamika. Shairi la leo linakwenda kama utakavyolisikia. Wakenya na wahimiza twende tujiandikishe. Ninajua tunaweza kwenye zetu mishemishe, panga katika ruwaza nchi tuibadilishe. Jiandikishe ni kura iwe ni silaha yenu, ili tubadili mambo ya kuchuja viongozi. Kura ndio yako fimbo kufanya uchanganuzi. Njoo kwa msaragambo tuikamilishe kazi. Jiandikishe ni kura iwe ni silaha yenu. Kila siku mwalalama kuwahusu viongozi, baadhi wanatuhuma ya kwamba wao ni wezi. Nchi narudi nyuma wanairamba kichizi. Jiandikisheni kura iwe ni silaha yenu. Msipochukua kura msije kulalamika, kwa unyende wa ving'ora vijijini kuzunguka, eti zimeibwa kura kumbe hukuwajibika. Jiandikisheni kura iwe ni silaha yenu, ili tuijenge Kenya lazima tupige kura. Wafisadi kuwafinya nao wapate hasara, hatuna budi kufanya maamuzi yalo bora. Jiandikisheni kura iwe ni silaha yenu. Hapana kunja buswati, Nuhu naingia chemba. Hoja hizi baidhati zipigieni kayamba. Wakenya kazeni nati, wacheni kuyumbayumba. Jiandikisheni kura iwe ni silaha yenu. Jiandikisheni kura iwe ni silaha yenu.
Ndio wasilalamike.
Bila shaka.
Haya, mtazamaji, tunakutakia usiku mwema na wikendi njema.